Kwa nini sijalalamika wala sijahuzunika? Simba Sports Club tunafanya revamping ya kikosi, na katika kufanya revamping hiyo kuna mambo mengi. Hii tunaita ni development, maendeleo. Development is a complex phenomena. Kwamba maendeleo yana mchakato mrefu ndani yake, na katika maendeleo humo humo kuna maumivu ndani yake. Kwa hiyo mimi siangalii nimejikwaa vipi, naangalia wapi naenda katika hii Simba yangu. Tumecheza vizuri na hichi kikosi ndio ambacho nilichokuwa nakihitaji. Kaka, Simba Sports Club tuna bonge la timu sana sasa hivi. Kwa sababu gani nakwambia tuna bonge la timu? Hata ukiangalia actual intention za watu wengine, sioni kama watu wengine kufungwa ni moja kati ya mchezo, japo inaingia katika historia ya dabi kwamba tumepoteza, yes, lakini tungeshinda zaidi ningewakera, lakini tumefungwa, tunachukulia kama changamoto, kwa sababu mimi nafanya nini? Nafanya revamping. Katika revamping natengeneza timu, na katika kutengeneza timu ndio maana nimekwambia hii ni development, ni maendeleo. Maendeleo is a complex phenomena. Katika maendeleo humu humu ndani yake, katika mpira muda huwa hautoshi, lakini humo humo ndani yake tutakuwa tunafanya nini? Humo humo tunafahamishana kwamba huyu na huyu akicheza kutakuwa kuna partnership nzuri, huyu na huyu akicheza tutakuwa tuna partnership nzuri. Ndio maana nakwambia kaka, tuna bonge la timu sasa hivi. Siangalii kupoteza, yani hicho mimi hata siangalii. Na kwa nini siangalii kupoteza? Naangalia insight, timu imefanyeje, timu imeperform vipi, ndio kitu ambacho kinacho nimekaa naangalia, nafungwa, alafu mpira ulivyoisha napiga makofi. Kwa sababu gani? Ukimuona mtu anakwambia Simba hii hamna lolote, unajua kabisa huyu ametumwa, na si kutumwa tu huyu, hapana. Kwa sababu unaona team transition to attack inafanya vizuri, transition to defend inafanya vizuri, zone marking inafanya vizuri. Goli tuliofungwa ni goli la mchezo, na football ndo jinsi ipo ilipo ipo hivyo, unafanya makosa na unaadhibiwa. Ndio maana unaona katika kipindi cha kwanza dangerous attack, mtani wangu kafanya dangerous attack mbili. Katika dangerous attack mbili, moja kapachika bao lingine. Nani yule amegonga mwamba, yule mchezaji mwenye vyuma mwili mzima, yes, akipita karibu na Smakwa na Nasa, unaona ikagonga nguzo, basi dangerous attack ya Simba kafanya moja tu. Kwa hiyo naweza nikasema ni kawaida katika maendeleo. Maendeleo ni mchakato, na mchakato kuna mambo mengi ndani yake. Kwa hiyo I think tumefanya vizuri, tumecheza vizuri, siangalii kupoteza, naangalia insight ya ambayo kwamba timu inayokuja. I said na bonge la timu kabisa. Ndio maana tukasema kwamba tu flash wale wachezaji ambao hawatotufikisha nchi ya ahadi. Ndio maana umeona wachezaji wengine leo walikuwa wakiingia, kila mpira wakigusa ni offside, kila mpira wakigusa ni offside. Ndio maana tukaona hapa hapana, hapa hawa hawatotufikisha nchi ya ahadi. Lakini kwa kikosi ambacho nilichokiona tumecheza vizuri, lakini kitu ambacho mimi ninachoumia leo ni birthday yangu, lakini birthday yangu imeingia doa.
Pole sana.
Yes, lakini na ofa kutoka kwa mke wangu kaniambia leo tutaenda hoteli moja ya kifahari sana. Japo ana niliwaza, lakini sio kwamba nimeumia sana, hapana, nimeona kwamba na timu, kwa hiyo wala msiwe na wasiwasi ndugu yangu.
Tarehe 16 ligi inaanza.
Yes, kwamba ninachowaambia kwamba mpira ni mchakato, mpira ni maendeleo. Development is a complex phenomena. Yani kwamba maendeleo yana changamoto ndani yake, na katika maendeleo lazima uumie. Mfano katika wakati tunahitaji kwamba maendeleo, tunataka SGR kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro kwenda sehemu nyingine. Kwa nini unaumia? Tutalipa kodi, utatoa hela yako direct or indirect pale unavoumia, lakini pale unapotumia resources zako unakuwa fresh kabisa. Ndio maana nakwambia siangalii na tulivyopoteza, naangalia na timu yangu ilivyocheza. Kwa hiyo nawaambia wachezaji wasife moyo, nawaambia washabiki wasife moyo, lakini kwa TFF na bodi ya ligi hili sitochoka kulisema, tunaenda kwenye ligi, mdhamini mmoja kudhamini timu zaidi ya 6-7. Hii kwangu hapana. I think this is not fair. This is not proper. Ndio maana nikikwambia nitajie duniani timu ambayo mpo ligi moja.
Alafu huyo huyo mdhamini ndani ya hiyo hiyo ligi kadhamini timu zaidi ya mbili tatu na kupa zawadi. Hakuna kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo lazima mimi nina mfumo unaitwa no neutrality when injustice prevail. Sinaga mambo ya kuwa neutral katika vitu ambavyo naona vinatokea ni vya ovyo. Hili bado nitazidi kulizungumzia na kulipigia kelele. Kwa hiyo message yangu ni hiyo.
Mzee wa Saluti.
Yes.
Tumalizie na hili kuelekea, tumeshafahamu sasa ambao wameingia kwenye fainali ya ngao ya jamii. Sasa rasmi itakuwa ni Azam pamoja na Yanga.
Yes.
Unaonaje mchezo huu na itakuwa ni Jumapili?
Yes, I think nikipata nafasi nitakuja kuangalia kwa sababu kuachana tu kuwa mimi mtu wa mpira, kuachana kuwa mimi mshabiki wa Simba, lakini pia ni stakeholder, yani ni mdau wa mpira. Nitakuja kuangalia kwa sababu Azam nao pia wana timu nzuri, wanaonyesha kiwango kizuri. Si kwamba mtani ana timu mbovu, hapana. Ndio maana nimekuambia Simba inafanya revamping. Mtani amefanya cosmetic surgery, yani kaongeza hapa, kachukua hapa, tunafanya hivi, kwa hiyo tunaendelea. Ndio maana nimekuambia mimi kufungwa kwangu haijawa maumivu sana, lakini nafikiri na mchezo huo utakuwa ni mchezo mzuri, lakini asilimia kubwa mimi nitakuja kuangalia, lakini sana nitakuwa Azam kwa sababu mtani hata acheze na jiwe, mimi nitakuwa jiwe ndugu yangu. Yes, kwa hiyo boli tuliochezwa hapa Simba Sports Club, boli iliyopiga, kuna asali fulani ya Jackson Clement Lupanda, Lupanda HD, mzee wa mahewa, asali yake ilivyokuwa tamu ndio ambayo boli lililopigwa hapa kudadeki.
Nani kuchukua ngao kwa msimu huu?
Of course, kwa jinsi ambavyo ninavyoangalia, I think Azam ana deserve na nafikiri atachukua ngao ya jamii kwa kuwa hakuna ajuae siku ya kesho, hata mtunzi wa kalenda, lakini mimi karata yangu nimeitupia huko ndugu yangu. Yes. Basi shukrani sana.
Unaonaje ile sabu aliyoifanya mwalimu ya kumtoa Debora?
Dibra, kuna kitu kimoja ambacho mwalimu aliona amtoe. Kwa sababu gani? Dibra kila mali alikuwa akishika, kwanza inakuwa ni mwiba, lazima achukue mali au atoke watu tuondoke. Lakini kuna mistake kama mbili, kila akichukua mali akitaka kuchenga akaharibu. Kwa hiyo kocha akaona kwamba sasa hivi tumeshapoteza, tunaenda mbele. Pale Dibra anapokuwa kaishapoteza, tunakuwa tunashambuliwa. Acha nifanye nini? Nimtoe. Akaingia Fabrice Luamba Ngoma ambaye ni good passer ili tuone jinsi itapotokea. Lakini plan A haikufanikiwa ya mwalimu, japo ilikuwa nzuri. Plan B akajaribu, hayakufanikiwa, lakini ndo mchezo jinsi ulivyo. Lakini ndo hivyo kama ninavyowaambia, nafikiri tutafanya vizuri msimu huu ndugu yangu.
Shukrani sana.
Basi shukrani sana ndugu.